So mamangu hakutaka kushiriki kwenye mila zao. Na mamangu akawa amepanga ya kwamba asijifungue pale. Kwa hivyo kuna siku tulikuwa tumepanga tunaondoka. Tunakimbia tunarudi kwetu, tunarudi Mombasa, maana huko ndio tumeishi. Tumesomea huko. So wakati mamangu amepanga tunaenda Mombasa, tumepanga kila kitu. Usiku wa manane, ndugu yangu Tuva, mamangu akajifungua. Sasa amejifungua, unajua tumevunjika moyo. Ameumwa, ameumwa peke yake, ameumwa peke yake. Usiku akatoka nje ya nyumba, akajifungua peke yake.
Peke yake.
Sasa mimi nasikia mtoto analia, na mimi kwetu ndo wa pili kwenye familia. Mimi nikatoka, ni mama hayuko. Nikiangalia mlango uko wazi. Nikatoka nje, ni usiku na nyumbani wajua kijijini kuna giza. Mimi nikatoka nje ya nyumba. Aliposikia natembea akaniambia, huwa umezoea kuniita Kaki, Kaki ni jina langu. Akaniambia usije, usije, usifike hapa, rudi tu ndani. Maana mtoto alikuwa analia tayari. Kwa hivyo ina maana ameshajifungua tayari. So yeye akajitengeneza mwenyewe. Basi sasa tukawa tumeamka tumekaa. Sasa tunahuzunika, mama amezaa. Sasa itakuwaje? Basi akaja ndani na mtoto. Haya. Tukakaa tukanyamaza. Sasa tumeangaliana, unajua kwa huzuni, si furaha. Maana tunasafiri na hao watu tunawajua. So sasa sisi hatuoni ni baraka kwa yale tuliyoyapitia.
Lakini kuna baraka ya mtoto. Yeah.
Sijui kama tuva unaipata ipi.
Nakuelewa. Yaani nimepitia magumu.
Sisi hatuoni, tumepitia magumu. Alafu sasa mama amejifungua na hawa watu ndio wanasubiri hiyo. Sasa tutaendaje kama mama amejifungua hiyo? Na hiyo hali hiyo hatuwezi kuondoka hapo. Mama akasema hapana. Mama tutaenda kweli? Akasema tutaenda hivyo hivyo. Tumwambia mama tutaendaje? Akasema tutaenda hivyo hivyo. Nyi bebeni nguo. Sasa tukapumzika, tukafika saa 9 hivi saa 10. Mama akasema tuondoke. Na giza. Safari ni mbali. Safari ya masaa karibu 3. Tukifika pale tunakokwenda stage ni asubuhi saa 12 ndio tumefika stage. Yaani sio mbali, lakini kulingana na mazingira ya mama, anatembea, anaumwa, alafu ana lile tumbo la uzazi.
Naam. Lakini anaumwa.
Maana kuna wanawake wengine wakishazaa imeisha, lakini sasa yeye akizaa ina maana anaumwa tena tumbo. Kwa hivyo tunatembea, tunafika mahali anasimama, anaumwa, anajikunja, tena tunaanza safari. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa ni safari ya kuchosha na ya huzuni. Kumefika stage sasa. Hela mama alionayo ni tikiti ya watu wawili. Tuko watoto wangapi na aliyezaliwa tuko watoto 6. Mama amekataa kwenye gari la watu ya kwamba yeye hashuki. Kondakta na madereva wameanza issue pale ndani. Gari liondoke, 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 safari ni ya Mombasa.
Safari ni ya Mombasa.
Dereva anasema tutaondokaje? Kuna mama na watoto wengi hapa anataka kulipa pesa zingine. Sasa tutaondokaje? Mama mwenyewe amebeba mtoto wake na amenyamaza kimya pale alipo. Amenyamaza, anajua anaumwa, ananyamaza. Hivyo hivyo. Sasa watu wanashangaa, hawa watoto ni wanani, wana nani? Watu wanaweza kutuza, nyinyi watoto mko na nani? Tuambia tuko na mama yetu. Mama yenu yuko wapi? Tunasema yule pale. Na mbona haongei? Tunasema amezaa. Unajua sasa tuko wadogo. Amezaa. Amezaa lini? Amezaa leo. Na baba yenu yuko wapi? Ndio tumetoka kumzika. Baba yenu amekufa? Eh. Mama, wewe ndio mwenye watoto? Unajua haongei kutu. Na baba yao yuko wapi? Amekufa. Yaani ni mazingira mazito sana. Na umebeba nini? Mtoto. Huyu ni mtoto amezaa lini? Leo. Wale watu waliangalia ile mazingira, wakaona mama pia kuongea hawezi. Watu wakaamua kutuchangia pale ndani kwenye gari. Watu wakatuchangia, wakafanya mchango. Watu tu waliangalia wakaambiana, jamani, hapa kunahitajika msaada. Kama una roho ya utu, tusaidie huyu mama, tusaidie hawa watoto. Watu wakatufanyia mchango, walipotufanyia mchango watu wakavolunteer. Viti vingapi vitatosha? Vitu kadhaa, viti kadhaa. Okay, sisi tutashuka. Hizo tikiti zetu wapatia wacho tukate tikiti zingine. Hivyo ndio tulifika Mombasa. Tukafika Mombasa Tuva, ndio maana unasikia Anastasia kwao ni Mombasa. So tulipokwenda Mombasa tulienda na hatukuangalia nyuma.
Mkaenda kuendelea kukaa wapi? Pale mlipokuwa mmepaacha kwa sababu
Tulienda kwanza pale, lakini tukakaa maisha ikatushinda, mama ikabidi atoke kwa sababu ilikuwa ni nyumba kubwa. Ikabidi tuende kwenye rumu moja, watoto wote hao kwenye chumba kimoja, wa kike na wa kiume.
Na kichanga.
Na kichanga sasa ni kulala chini kwenye mkeka. Hata kama mbavu zinakumba lakini itabidi uzoee. Ilikuwa maisha magumu. Mama akaanza kuuza sokoni. Mama alijaribu kupika vyakula, kuuzia watu wa mjengo. Yaani alijaribu kila njia.
Lakini maisha yakawa hayakuwa rahisi. So nikaanza mimi nikachukuliwa na watu familia kadhaa tofauti tofauti. Kanisa walitusaidia, lakini si unajua tena ikifika mahali kidogo ikawa ni changamoto. Mimi nikachukuliwa na familia zingine, wale ambao walikuwa sympathizers, lakini wengine nao nikiwa kule wengine wana take advantage, unaelewa? Nimepitia changamoto, maisha mengi tu magumu. Wewe ndio unakuwa maid pale kwenye hiyo nyumba. Haikuwa rahisi.
Kwa hivyo umewahi kuwa maid katika
Nimefanya sana. Nimefanya kazi ya umaid sana.
hapa Mombasa hii?
Nimefanya hapa Mombasa. Nimefanya.
So ulikuwa unafanya kazi ya umaid alafu unapeleka pesa nyumbani ama ulikuwa unajikimu mwenyewe?
Sasa umaidi ule nilikuwa nafanyia, kuna wakati Utange kulikuwa na Wasomali.
Nakumbuka.
Unakumbuka kipindi hicho? Ehe.
Wakimbizi.
Wakimbizi wale walipokuwa wamekuja Mombasa. Sasa ilikuwa tunakwenda kule, tunakwenda tunafua, tunaoshea vyombo. Saa nyingine hawakupi pesa, watakupatia chakula, unga wa ngano. Unakumbuka kipindi kile?
Yeah.
So hayo ndio ilikuwa ni maisha. Kwa hivyo kukimbilia kwetu kwa Wasomali kulitusaidia sana. Ilikuwa tunaenda na niko mdogo, lakini tunaenda mimi, mamangu na ndugu yangu mwingine mvulana. So yule mtoto anaachwa kule na wale. Na wale pia ni wadogo tunaowaachia. Lakini itabidi wakae naye maana tumekwenda kutafuta. Hayo ndio ilikuwa kwa maisha.
Unafanya kazi ili upewe chakula.
Unapofanya kazi unalipwa chakula, ulikuwa ulipwi kitu kingine. Si rahisi wakupe pesa. Kipindi kile ilikuwa ni wakupe chakula.
So ulikuja kabla hujakuja kwa breakthrough yako, kichanga huyu ambaye alikuwa amezaliwa mwisho yuko wapi?
Huyo dadangu sasa hizi ninavyozungumza yuko German. Anafanya kazi German, anaishi huko.
Ndugu zako hao wengine?
Ndugu yangu mmoja sasa ni mchungaji pia na kanisa German. Yuko Jerumani pia.
Mungu alifungua milango.
Mungu alifungua milango. Tuva Mungu yuko. Mtu anaweza akakufanyia dharau na mateso yale nilipitia kwenye mikono ya watu.
Naam.
Lakini mtu hajui kesho yako iko vipi. Mateso si ya siku zote milele. Ziko siku ya mateso yanaisha.
Kwa sababu Mungu yupo.
Kwa sababu Mungu yuko na ni Mungu wa watu wake. Sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Mungu anapotupitisha kwenye magumu ni ushuhuda anaandaa. Kwa hivyo unaweza muona mtu leo ukamcheka, kumbe ni ushuhuda Mungu anautengeneza. Leo tu singekuwa hapa na kitu cha kusema kama singepitia yale. Na kitu cha kusema maana.
Na kuna mtu ambaye anapitia hiyo sasa.
Na kuna mtu anapitia saa hizi. Sasa nataka na wewe nikwambie, hata kama unapitia, Mungu yuko, haujasahauliwa. Iko siku ya wewe kutoka kwenye shida hiyo.
So kwa hivyo ndugu zako wengine wote wameendelea na maisha. Mama
Mamangu yuko anaendelea vizuri, anajitahidi saa hizi na mambo fulani namfanyia fanyia. Mama yuko vizuri, ana maisha mazuri. Yeah.
hapa umemweka hapa Mombasa?
Nimemweka hapa Mombasa. Nilikuwa siwezi muweka kule maana kule sijui mtu yoyote.
Je, ushaifikiria kurudi nyumbani kule kwa wajomba?
Nilirudi. Nilirudi mwezi wa 6 baada ya miaka 28.
Walikupokeaje?
Sasa na wao walitamani kuniona. Wanasikia ANNASTACIA MUKABWA ni mtoto wa hapa. Kiatu kivue. Upo.
Wakapanic, wanashindwa, ili jina kubwa anatokea hapa boma hii.
Huyu Anastasia anatoka hapa. Si ndio mtoto wa marehemu fulani? Yaani mtoto Mungu alikwenda akawabariki na akawakumbuka na wameinua. Yaani mtoto hizi nyimbo anazoimba, huyu mtoto ni mtoto wa hapa. So pia wao walitamani kutuona, lakini hawakujua watatuona wapi. Miaka ni mingi. Mambo yalishabadilika. Lakini mwezi wa 6 mwaka huu nilikuwa tumekaa pamoja kama familia mwaka huu juzi tu.
Mwaka huu 2018.
Tumekaa na familia yangu, nikasikia nikamwambia mama, mimi naona turudi nyumbani. Ni kwetu tu, hata kama ni vipi ilikuwa, lakini turudi kwetu. Ni watu wetu, twende tukawaambie ya kwamba yuko Mungu.
Na tumewasamehe.
Na tumewasamea, hatuna shida na wao. Nipanga mkutano na Mungu akanisaidia, watu wa Royal Media wakanipatia backup, Radio Citizen wakanipatia backup. Nijaribu kuwafuata waheshimiwa pale kwetu wanisaidie, lakini wakaona kama nataka msaada sana, nimekuja kuomba pesa zao, nataka sijui kutapeli. Nikawachana na wao. Mungu si yuko? Aliyetutoa kwenye mapito hayo yote, si Mungu yuko? Niligharamia mkutano ule peke yangu na wale waliojitoa kunisaidia kidogo, lakini niliubeba mkutano, kafanya crusade ya siku 5 kuanzia Wednesday mpaka Sunday. Wachungaji wa kule nikawa contact, nikawapigia simu, nikawaambia ninakuja. Waliposikia nakuja, wakaamua kunipatia backup kubwa, support kubwa.
Makanisa yote yakafungwa, watu wakaamua kuungana, kanisa likawa ni moja. Tunangojea Annastacia anakuja. Kila mtu anatamani kuniona, watu wanatamani kunisalimia. Waheshimiwa, unaamini walikuja wenyewe kwa sababu ya sifa ya ule mkutano na ile crowd ilikuwa pale.
Uliwafuata ukawaomba wakusupport wakakataa, lakini walipojua kwamba umefanikisha walijitokeza.
Walikuja tena, walikuja wote. Sitaki niwataje majina, ila walikuja. Ndicho ndo nataka niseme. Na nashukuru kwa sababu ya kuja kwao pia, walikuja wakamuona Mungu wangu. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu, Mungu wa kweli anayekumbuka walio wanyonge. Walimuona huyo Mungu. Maana kila mtu sasa, unajua ukishafanikiwa kila mtu anatamani aongee na wewe, akusalimie. Yaani you become a talk, eh? Si unaelewa?
Yeah.
Ehe. So kila mtu anataka ajiassociate na wewe. Jamani, siku nyingine ukifanya kitu kama hiki tueleze mapema.